Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Sauti Digital, na kukaribisha sana katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu ambacho kinakujia kila siku. Hii leo Mei 8, tafakari ya neno la Mungu itaongozwa na somo la kwanza, Injili pamoja na tafakari yenyewe. Somo la kwanza litatoka Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 15 hadi wa 22, lakini pia sura ya 18 mstari wa kwanza. Lakini Injili ya leo ni ya Yohane sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15. Karibu sana mtazamaji wa Sauti Digital, ungane nami mwanzo hadi mwisho tupate kufahamu ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa siku ya hii leo. Jina langu ni Joseph Gelvas, ungana nami mwanzo hadi mwisho tupate kujua kile ambacho Mungu ametuandalia. Karibu. Tukianza na somo la kwanza linalotoka Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 15 hadi wa 22, lakini pia sura ya 18 mstari wa kwanza. Siku zile wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Atheni, nao wakiishi kupokea maagizo kuwapelekea Sila na Timoteo, ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Atheni, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima wa pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiishi kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochangwa kwa ustadi na akili za mwanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayewahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua. Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi hivi Paulo akaondoka akawaacha. Baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Katika hao alikuwamo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari, na watu wengine pamoja na hao. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Atheni akafika Korinto. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hilo ni somo la kwanza lililotoka Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 15 hadi wa 22, lakini sura ya 18 mstari wa kwanza. Na sasa twende tukasikilize Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, mara baada ya kuwa tumesikiliza Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15, na sasa twende tukapate tafakari ya jumla ambayo imetoka somo la kwanza pamoja na Injili. Hii leo tafakari ya jumla inatuachia ujumbe ambao unasema kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Injili ya leo ni mwendelezo wa Injili ya jana.
Yesu anaendelea kuagana na wafuasi wake na anajua kuwa kazi aliyokuwa ameanza haikuwa imekamilika. Wafuasi ndio walikuwa katika hatua za awali za kuendeleza kazi aliyoianza Yesu. Yesu aliwafahamu wafuasi wake kuwa hata baada ya kuwafundisha hawakuwa na uwezo wa kuelewa yote na kuwa wasingejua matokeo ya kazi ya mafundisho yake kwao kwa wakati ule. Ili wapate kuelewa zaidi, bado alikuwa na mengi ya kuwafundisha, ila Roho Mtakatifu atakuja kuwasaidia waelewe. Amewapa maelekezo kuwa Roho Mtakatifu atawaimarisha na kuwafundisha ukweli wote. Sisi tulipobatizwa tulipewa Roho Mtakatifu na katika kipaimara tukapokea tena na ukamilifu wa mapaji yake saba. Tumpe Roho Mtakatifu nafasi afanye kazi ndani mwetu kwa kuwa tayari kutumia vema karama mbalimbali anazotujalia. Kama injini ya gari ilivyo na umuhimu kwenye gari, ndivyo Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu katika kanisa la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, huo ni mwisho wa tafakari ya jumla ambayo imetupatia ujumbe ambao unasema Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunafikia tamati ya kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya hii leo. Hadi wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.